Oma, viongozi wa bodi ya wakurugenzi wapo, akaambiwa njoo usimame uinuke. Mmesha kumuona sehemu? Na wahoji nyinyi waandishi, mbona mnyamaza kimya? Mmesha kumuona?
Labda anaitoga hatujui.
Sasa ataitwa nyinyi msionekane. Uitwe uongee kwenye hadhara, kwenye media live. Ndio ujue hana akili. Unapoinuliwa mtu mwenye akili, mwenye IQ standard, utazungumza neno ambalo lenye tija katika football.
Nini unamshauri sasa Baba Levo?
Ndio maana yake. Aende shule akasome. Sasa hivi mdomo hauhusiki. Sababu tunajiandaa kulipa kodi. Ukishaingia kwenye mfumo wa kulipa kodi unataka uwe na elimu. Ile leo muulizeni anajua LPO. Maana yake ukishaingia kwenye mfumo wa kodi kama serikali, umesikia jana Mwigulu Nchemba, ma influencer tunalipa kodi. Ili uingie kwenye mfumo wa kulipa kodi unatakiwa ujue LPO ni nini, invoice ni nini, withholding tax ni nini, anazijua hizo. Hizo ni temu. Ukishaambiwa bwana wewe unaanza kulipa kodi, kuna temu unatakiwa ujue. Anaanza kunisumbua. Lazima ajifunze withholding tax ni nini, LPO ni nini, invoice ni nini, proforma invoice ni vitu gani, aanze kujifunza. Kwa lazima aende shule. Huwezi kuinua kwenye meza kama zile wamekaa wasomi. Unajua bodi ya wakurugenzi ya Simba ni wasomi, unajua wasomi tu wamejaa pale. Msomi nimesimama na washauri pale.
Nafasi yako tubaki kwenye nafasi.
Hana akili. Ndio.
Nini ambalo unaondoka nalo kama funzo leo kwenye huu usiku wa Simba?
Uwekezaji unawezekana. Tuwaamini wazalendo. Uwekezaji unawezekana, tuwaamini wazalendo.
Wewe ndio balozi wa Sunderland, pengine umejipangaje za kwenda kuwashawishi na mashabiki wa Simba?
Kama mkawakula, endelea kutembelea kurasa yangu. Kama mkawakula, endelea kutembelea kurasa yangu. Yaliyomo yamo, mtafurahi. Dunia itajua. Dunia itajua.
Hautasifia upande wa pili?
Mimi ukifanya kitu kizuri kote nitasifia. Ila kwenye standard hamna mshindani wake.